Jana mimi mwenzenu bwana nilikuwa na mpango wa kutaka kusafiri. Sasa nilipofika Ubungo pale magari sakagoma kwenda.
Ngojeni niwaambie, vitu mnavyoongea havina tofauti na mtu mmoja.
Wa vijana.
Wewe ndo tatizo lako.
Ah, safi. Salama.
Kama kawaida.
Kila siku nikikuta nyinyi nakuta mnagombana tu.
Kuna mtu mmoja Goba amejinyonga na kukimbia juzi.
Wewe muongo na danganya.
Huyu ndiye anakulaje huyu?
Masai, unatafuna vipi kama unatafuna? Hem, kula taratibu. Ngumu.
Anaweza akafa nyinyi huyu, anaweza akafa, imemkaba.
Bwana. Bwana.
Wewe mkani wewe ndo unakula mimi.
Hebu nione, leo tukufundishe sisi tunavyokula, leo tukufundishe. Leo tukufundishe.
Ngoja basi nikupuchukunuchukulilie, nikupuchulijulie.
Hapo kuna matatizo makubwa.
Aja.
Muona hizi?
Unaweka hata mbili tatu na mimi nipate kujagua
Haya. Baba.
hiyo hizo dedekoli. Wakati unaongea unatakiwa uweke ile lugha kipoti. Arua ise wewe ndio unapiga self ndio nakubali.
Ngukugambe. Ngukudambe.
Anafanya mambo kichafu. Mimi sipawezi hapa, mimi naondoka.
Huo sio ustaarabu, watu nakwambia, kwa sio ustaarabu.
Sasa mimi naondoka kwa sababu siwezi nikakaa na vitu mtu anafanya uchafu kama hivi.
Nifundishe kutumia hela yangu.
Tunapokufundisha saa kila mtu anajua kula, lakini mbona unapokula wewe
Unanifundisha kutumia hela yangu.
Hela gani, hela gani kama sio kutaka kujiua huko?
unachekelewa? Hela gani unakuja mwangalie nywele.
Uliona wapi mtu akula mwindi na maji?
Nywele ka ukoko unikibazibazi.
Uliona wapi mtu akula mwindi na maji?
We.
Toka hapa nywele kama mbiza jiko. Umefuata nini hapa?
Hela kwangu ninunua na mikwanja.
Hela kwako, hela kwako Uswizi, hela kwako Uswizi, umetuharibia stori zetu.